Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Hebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiweza kulitafuta kombe lingine la tano, akiweza kushuhudia akiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiweza kushika nafasi ya pili, huku akiweza kutanguliwa na mpinzani wake klabu ya Yanga kwa jumla ya tofauti ya pointi 5 mpaka sasa hivi wamekuwa wakiweza kupishana hivyo. Sasa ukiachana mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, unafahamu kwamba Simba ndio mwakilishi pekee wa mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho baada ya kuweza kufanikiwa kuingia hatua ya makundi rasmi kabisa. Michezo hiyo ratiba tayari ilipangwa na tarehe rasmi imeweza kuwadia, ambapo nazungumzia siku ya Jumapili utaenda kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuwaalika wapinzani wao kwa ajili ya kuweza kupiga kipute hicho pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium. Wanasimba wanakuambia kwamba kwa Mkapa waga hatoki mtu. Unaona bana eh? Sasa kuelekea mchezo huo Wekundu wa Msimbazi kupitia uongozi wao, kupitia kocha Pablo Franco wameweza kutangaza kuna nyota ambao watakosekana katika mchezo huo, na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huo, na wengine kabisa hawatoshiriki kabisa kwenye michezo hiyo, huenda ikawa ni sababu ambazo zitakuwa nje ya uwezo wao. Mtu wa kwanza kabisa ambaye atakosa mchezo huu hapa nazungumzia Clatous Chota Chama. Unafahamu kwamba Chama wakati alipokuwa akiweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea kule nchini Morocco kwenye klabu ya Berkane FC, akumbuka Chama alicheza mchezo wa kombe la shirikisho ambako timu yake na yeye pia ilikuwa ikiweza kushiriki. Kwa hiyo yeye hairuhusiwi kuweza kucheza kwa sababu kanuni na taratibu zinabana. Kwa hiyo anakosekana Chama kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia Tadeo Lwanga, injinia mkata umeme. Majeraha yamezidi kuweza kumwandama Tadeo Lwanga, na umeweza kushuhudia katika michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi umuoni yuko anauguza majeraha yake ya goti, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao pia wanakosekana. Mtu mwingine ni Kibu Dennis. Unafahamu Kibu Dennis, na yeye pia sasa hivi anasumbuliwa na majeraha, lakini unaambiwa kwamba haijakadiriwa kwamba atakosekana kwenye mchezo huo asilimia, kwa sababu kuna uwezekano wa kupona hapa katikati. Kama akiweza kupona kwa uharaka, basi ataingizwa katika program ya mchezo huo. Huku mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo unazungumzia namba 9 hapo unazungumzia Chris Mutshimba Mugalu. Mugalu anakosekana katika mchezo huo baada ya kuweza kuvunjika mkono kwa inavyodaiwa. Kwa hiyo yeye pia ana majeraha yake ya kuuguza mkono wake, kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika mchezo huo. Mtu mwingine na mtu wa mwisho kabisa ambaye anakosekana katika mchezo huu hapo nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Unafahamu kuhusiana na ishu yake ambayo inamkabili sasa hivi yeye na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba Simba waliweza kumsimamisha unazungumzia Bernard Morrison kwa utovu wa nidhamu. Inadaiwa kwamba aliweza kuruka ukuta na kuweza kutokomea kambini, huku wenzake wakijiandaa na mazoezi, yeye aliweza kukimbia na kuelekea kule na kwa kujua yeye. Kwa hiyo Simba ikamwambia kwamba aandike barua kuelekea kwa CEO Barbara ili kuona namna gani ya kuweza labda hata kumsamehe, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote kuhusiana na Bernard Morrison. Kwa hiyo inaleta mashaka kwamba na huenda naye akosekana katika mchezo huu kwa sababu alifungiwa kwa muda usiojulikana. Bana, weka maoni yako, unadhani kukosekana kwa nyota hawa wa Simba itaweza kukosa ushindi mbele ya wapinzani wao kombe la shirikisho?